Cash ni mchongo.
It's another blessing day. Karibu sana ndani ya African Eye. Mimi naitwa Codex Mtu Makini. Leo tumetembelea kipande hiki hapa, kuna wanetu wengi sana wanapiga mbishe zao kama kawaida, na kikubwa ambacho tumekuja kufanya ni get cash.
Cash ni mchongo.
Tunatoa ka challenge kadogo, alafu kama kawaida wanetu wanapata chochote kitu. Unaona jua lishakuwa kali ile na mpunga unahitajika. Ni kila unayemuona hapa anasaka mpunga, wanetu wanauza mikanda, mwanangu anauza midori, kinachohitajika ni pesa.
Cash ni mchongo.
So bila kupoteza time, kwanza leo niko na kaswali fulani ka kiuzushi hivi hivi. Mtazamaji wangu, unaifahamu tofauti kati ya kuinuka na kunyanyuka na kusimama? Ngoja nikupe sasa. Kunyanyuka ni kwa ajili ya mtu ambaye amekaa, unamshtua bwana nyanyuka, lakini kusimama ni kwa mtu ambaye yupo kwenye move, yani anatembea.
Cash ni mchongo.
Unaambia bwana simama, anasimama, au sio? So tuanzie tukacheki majibu ya wanetu, alafu tukirudi mastori kibao ataendelea.
Cash ni mchongo.
Bwana mtazamaji wa African Eye, nimekutana na Mnyamwezi mwanangu hapa. Kwanza mitipula inahesabiwa. Mwanetu anauza miguu hapa, miguu mikali nini, brand zote. Kipande hiki hapa mzee, inakuaje?
Oh, fresh mwanangu.
Wanakuita nani hapa?
Mimi naitwa Jackson, hilo ndo jina langu la biashara, si unajua eh.
Cash ni mchongo.
Bana, sawa sana. Kwanza biashara ikoje hapa mwanangu kwa kipindi hiki, yani swala zima la viatu likoje?
Bwana mwanangu, hapa biashara si tunaionaga ni kawaida kwa sababu kuto kuuza ni kawaida, kuuza ni kawaida, kwamba si katika hali yoyote sisi tunakubaliana nayo yani.
Cash ni mchongo.
Hii kubwa sana. Yani kuuza ni kawaida, kuto kuuza kawaida. Tunakubaliana na vyote, alafu sisi tunaamini sana kwenye kesho yani, si ndio? Tunaamini sana. Bwana mwanangu, mimi naona swali moja. Naweza likawa kizushi afu inaweza ikawa swali fulani tu la kukuchallenge. Tofauti gani kati mwanangu mtu akikwambia simama na nyanyuka?
Cash ni mchongo.
Kuna tofauti gani hapo?
Utofauti upo bro. Mtu akikwambia nyanyuka, it means kwamba umekaa sawa, akakwambia nyanyuka. Ila mtu akikwambia simama, unaweza kuwa unatokea kula kwamba wewe simama huko huko. Si unajua ile mtu anayesimama ni yule mtu ambaye anayetembea, yuko ana move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Cash ni mchongo.
Huyo ndo anaweza akaambiwa simama, anaweza akaambiwa wewe nyanyuka, hicho kitu hakipo. Tofauti ndo upo hapo.
Bwana, ukitani kwetu kuna magenius wengi sana, na moja kati ya genius ni mwanangu hapa. Yani kanijibu vile vile ambavyo inatakiwa. So watokeo hivyo bwana, yani akili inatokea iwe sharp yani.
Cash ni mchongo.
Mwanangu yuko sharp sana bwana, respect kwako mwanangu. Umetisha mwanangu. Yeah. Bwana, leo kuna Get Cash nimekutana na wanangu hapa.
Cash ni mchongo.
Wanangu bwana, kikubwa ambacho wameni surprise, wanangu wameniambia kuna timu hapa, kuna timu Mandonga, alafu kuna timu Kaoneka, wanashindana kunywa soda na mshindi wa kwanza atachezea buku 5. Bwana wanangu, inakuaje?
Oa kama kawaida.
Vizuri. Nani Mandonga sasa?
Mandonga mwenyewe hapa.
Cash ni mchongo.
Kama kawaida Mandonga mtu wa maneno mengi lakini anashindwa. Hii ikoje?
Aira approve long Mandonga bwana, mtu kazi kazi kweli, mtaiona hapa. Huyu bwana kadantia mtumbo wenye kibwengo, lazima nimchezeshe show. Kayakanyaga kweli huyu mwanangu huyu.
Kuna lolote la kusema kaka?
Cash ni mchongo.
Ah, mwanaume aongei sana. Aongei sana. Mimi siongei. Maana aliingia akaongea ongea kaka. Mimi siongei sana.
Basi sawa.
Sheria tu.
Mimi pia sasa kuongea sana. Mimi nakaa pembeni afu kazi yangu ni kucount tu mwanangu. Bwana. Kwa vizuri?
Cash ni mchongo.
Ehe. Tufungue kwanza mwanangu, tunafungua. Ehe.
Gift babu. Soft link unataka upewe. Soft link upewe.
Ah, tunaanza kuhesabu mwanangu.
Wewe sababu pole
1, 2, 3.
Cash ni mchongo.
Ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Cash ni mchongo.
Kama kawaida ya Mandonga, kama kawaida ya Mandonga ametoa boko tena. Kama kawaida ya Mandonga ametoa boko tena.
Cash ni mchongo.
Kwa mara ya tatu Mandonga.
tuongei sana. Tunaonyesha vitendo tu. Watu nipe dawa yangu.
Bwana, hii hapa rasa.
Asante.
Bwana mwanetu kachezea buku 5 lake hapo. Mandonga bado anasikilizia. Mzee wangu, kuna chochote cha kusema bwana Mandonga?
Cash ni mchongo.
Ah bwana, pambano bwana, kuna matokeo matatu. Kuna kupiga, kupigwa au kudraw. Bwana, kama mlivyoona bwana, ajali kazini. Hivyo tu.
Ndio.
Ishaisha hiyo.
Mwanetu, kuna lolote hapo?
Mimi siongei sana. Vitendo.
Cash ni mchongo.
Mimi naitwa Mundende.
Mundende mzee wa kazi.
Mshindi wetu wa leo anaitwa Mundende, mzee wa kazi, kachezea mkutano wake fresh na kijiwe hiki kikali, mzee wangu fresh kabisa. Mimi naitwa Kodas, tukutane next time. Nitakwambia tutakuwa wapi bana. Respect.
Ni mchongo.